Wapendwa nyote, baada ya orodha zimekwisha kutajwa, mimi nasema wapendwa wote na waheshimiwa wote, tumsifu Yesu Kristo. Ni nafasi ya kumwadhimisha Kristo, kuhani mkuu wa milele, ambaye anashirikisha baadhi ya wafuasi wake kuendeleza ile kazi ya Tria Munera, majukumu yale ya kutangaza Injili, majukumu ya kuadhimisha mafumbo ya wokovu na kazi ya kuandaa na kuongoza watu katika njia za haki na upendo. Upendo ambao hushinda yote. Wazee wa kanisa hapa Tanzania, maaskofu wenu, watumishi wenu, tunashukuru kwamba leo tumeweza kumwambia Kristo asante kwa ushirikishaji wake wa kazi zile ambazo zinalifanya kanisa kuwa hai, liweze kuwa kweli ni vitalis, lenye uhai. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuungana nasi katika tendo hilo la kumshukuru Mungu mwenye upendo aliyemtuma mwanaye duniani aweze kuwa ni mwanga, aweze kuwa ni mwalimu, aweze kuwa ni njia, ukweli na uzima. Wana Morogoro, tunawapongeza na kuwashukuru kwa kutukaribisha kuadhimisha hili fumbo la upendo wa Kristo Mwokozi kwa lile ambalo tunalishuhudia, na tunamshukuru Mungu kwamba ndugu yetu Mhashamu Lazarus Vitalis Msimbe leo hii anatimiza miaka 25 na tunamtakia na miaka mingine inayokuja 25 na zaidi. Basi kwa vile tumeyasikia maneno ya wazee, na palipo na wazee hapaharibiki neno, tuseme tu tunawapongeza ninyi na tunampongeza na mzee wetu, mzee wenu, na kuwatakieni nyote kukua katika imani na matumaini na mapendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba ratiba iendelee. Sasa wazee wanasema mkono mtupu haulambwi. Basi tutampongeza mwenzetu kwa kumpa mkono, lakini mkono ambao liwesali fuki, yaani mkono ambao una uhai kidogo, uwe vitali, sio mkono. Asanteni sana.